GIGY Money pamoja na Mange Kimambi wamevaana huko, wamepigana matusi kweli kweli. GIGY Money amemtukana Mange Kimambi mpaka kuwa na uchungu, yani kufikia hatua ya kulia kabisa machozi. Na hiyo ni baada tu ya Mange Kimambi kumpa kazi GIGY Money na kazi hiyo kuikataa GIGY Money na baadaye kuvujisha chats na kumtukana. Ni kuhusiana na kazi ambazo GIGY Money hataki kabisa kushirikiana na Mange Kimambi, kwa hiyo itakuwa ni kazi ambayo inamchafua GIGY Money, so ameamua kumpa matusi mazito, na kupitia Instagram ameposti video ya GIGY Money, lakini pia akaambatanisha na caption ambayo inasema: jamani, GIGY Money kanitukana mitusi, sijawahi kutukanwa toka nizaliwe, nimeumia mpaka maini, nimelia. Haya, mkuje kwa app, kuna klipu za chuma cha chuma nilifanya ubinadamu sikuposti. Jamani, kabla hujanisema namdhalilisha, naomba ingia kwanza snap yake. Haya, mkuje kwa app faster. Mi sigombani na watu bila kuingiza pesa siku hizi. Nikikupa muda wangu kuchambana na wewe na hakikisha pesa zinaingia. Sasa akiamua kujitundika atajijua, maana akijitundika nitamuonesha jaji video yake alionitukania mzazi wangu alifariki mpaka mie nusu nijitundike. Lilivyo Zero Brain limeposti mpaka chat zetu wakati nampa kazi na anajisifia kukataa kazi. Hivyo ndivyo ambavyo ameongea Mange Kimambi kupitia Instagram baada ya yeye kutukanwa na GIGY Money. Lakini pia kwenye hiyo app ambayo nasisitiza kwenda huko kutizama ni kuhusiana na video ambazo GIGY Money ameonekana akiwa na chuma cha chuma. Ni video ambazo hakuziposti hapo awali kutokana na kwamba GIGY Money alikuwa kwenye hali mbovu kipindi kile zimevuja zile za kwanza, akidai kwamba mtoto wake akija kuziona hizi baadaye itakuwaje, anatamani kujiua kwa sababu ya zile videos kuvuja. Kwa hiyo Mange Kimambi alimuonea huruma na kuposti video nyingine. Kwa hiyo baada ya haya matusi kwa wao kutokuelewana kwenye kupeana hizo kazi, basi Mange Kimambi ameamua kuziposti hizo videos ambazo zinamuhusu chuma cha chuma pamoja na GIGY Money, video ambazo hakuziposti hapo awali. Sasa kaamua kumalizia kuziposti kwenye app. Una maoni gani juu ya hili? Usisahau ku drop comment kama ni mdau ambaye tayari upo na sisi, lakini usisahau kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza kabisa kututembelea kupitia EMP Digital. Asante, tukutane wakati ujao.